Now I understand why they got
Niko sasa nataka nikuoneshe hapa, tuko chini ya maji chini ya maji hapa. Uangalie sasa uumbaji wa Mungu gisi ulivyo, samaki wengi sana samaki wengi sana msije sasa mkasema Bwana Jacques Suzowe hata base mzima. Hakuna kia base mzima hapa. Hapa ni kuangalia tu na unapita. Kobe ule mnene njoo huyu nikukamatie naye sasa. Njoo huyu kwenye naye anafichama hapa, unajua humu mnakuwa kama vile giza giza. Njoo huyu kwenye anafichama, lakini haiko wazi. Nitakuonesha sasa hata samaki yule mkubwa ambaye anakuwaga anakula hata watu ndani ya ocean au ndani ya ocean, ndani ya maji. Nitakuonesha naye sasa. Naomba jiangalie huko, huyo uangalie gisi iko, naweza dhania ni parapuli au mwamvuli. Unaona hiyo nyingine samaki nayo inapita hiyo hiyo, ngoja nikutafutie ingine.
Sorry. I was just trying to take a picture of the fish for record.
Tuko chini ya maji hapa. Tuko no, chini ya maji, chini ya maji hapa ndio niko na kuonesha. Watu wengine hao walikuja kuangalia, sio wote tuko kwenye mstari, tuko chini ya maji, kila aina ya samaki. Ule samaki mkubwa ambaye yuko pale, ukiingia kwa maji anaweza akakukula. Ndio hizo, ndio hizo samaki. Sasa hapo mtasema Jacques nikamatie moya, hakuna kakukamata. Fuliro kala herangu yaho hakulola na maso.
Yeah, babies are crying, kids are just crying, whinging.
Angalia sasa ile samaki kubwa hiyo, ndio huyo nikamatie nayo muone, ndio huyo,
I guess they didn't understand the fish is skin.
ndio huyo
And there's a
shake hiyo inapita, ndio hiyo, ndio hiyo. Samaki mkubwa sana huyo. Ngoja nikufuatie naye nimkamate vizuri, uangalie meno yake. Ngoja nimfuate nikamate mpaka meno yaonekane. Nirudi nyuma kidogo. Njoo hiyo sasa hapo. Angalia meno yake jinsi ilivyo. Njoo hiyo. Unaona meno hapo chini, unaona meno, unaona shake.
Sorry.
Unaona meno, unaona urefu. Shake hiyo. Unaona shake hiyo. Hiyo samaki inafanya maajabu ndani ya maji. Kidogo yake hiyo, huyu ni mdogo. Huyu ngali kidogo, hayakomaa sana shake hiyo. Hii ngali kidogo, haijakomaa sana. Inapita. Ile nilikuonesha kama inakuwaga kubwa, kinakuwaga kinene kama unaweza zania ni parapuli au mwamvuli. Njoo hiyo. Ni samaki ingine. Basi tunaendelea, tuko tunakuonesha sasa uumbaji wa Mungu gisi ulivyo. Wewe kama mwanadamu unaweza ukanyamanza kusema kwamba muumba yupo, lakini neno linatuambia hata mwanadamu anyamanze, mawe yatapiga kelele. Kwa tafsiri nyingine, uumbaji, hata wewe unyamanze kama mwanadamu, bado uumbaji utasema tu. Shake njoo hiyo kwenye nasimama, nataka nikukamatie naye nikuoneshe meno yake mzuri. Njoo hii meno nikuoneshe nayo mzuri, sio kusema mbona kutuonesha meno mzuri. Njoo hiyo meno yake hiyo, ushaona meno hiyo, meno hiyo Meno hiyo najipanga, meno hiyo hiyo ndio meno yake hiyo, na kuonesha nayo mzuri shake hiyo, kuonesha nayo mzuri shake hiyo, ulishaona. Wanafunzi nao hao wanakuja kwa mambo yao ya shule, wanashikashika mapicha. Aha. Na mwingine samaki hapa, njoo ule analala chini kwa mbali, umwangalie, njoo ule analala chini kwa kumchanga kule kwa mbali. Nifuata hawa samaki wa wanene wanene hawa, yani wafuate ni kuonesha nao, ndio hao. Tuko ndani ya maji hapa. Ndio hao basi, tunafika kumwisho hapa, ngoja tukatie hapa uweze kujifunza. Sasa kitu ambacho nilipenda kufundisha tu ni kuambia mwanadamu unaweza ukanyamanza kumsifu Mungu, lakini uumbaji wake una mamlaka, una nguvu kuzungumza. Hiyo ndio nilipenda kufundisha tu. Mwanadamu anaweza akanyamanza, lakini uumbaji bado uta. Tunatoka sasa huko ndani underground, ndani ya maji, tunatoka ndani ya maji hapa, tunapanda kurudi, tunapanda kurudi. Zote ni samaki hapo, tunapanda kurudi sasa kutoka ndani ya maji huko underground. Hii inakuwa sehemu ndogo ndogo, tunapanda tunarudi kutoka chini ya udongo huko au chini ya maji, tunarudi huko. Asante sana kwa kuelewa. Dunia inataka mtu wa kujifunza. Katika kujifunza kuna kitu naweza ukajifunza na kujua kweli Mungu yupo, hata kama wengine wanasema hayupo. Kuna samaki zingine huwezi ukazani kama ni samaki. Kuna hizi zingine nataka nikuoneshe hapa, njoo hizo hapo, na kama hauzioni mzuri unaniambia wewe niende mahali ambapo utaiona mzuri samaki hiyo. Mufulira kuwira kina mkogotwa sasa nani lipondo tu, unaona ona. Sasa kuna zingine hapa za kushangaza nitakuonesha za kushangaza ni zingine samaki hizi. Usije kuzania kama ni manguo tu balitia kwa hiki, hapana, ni samaki huo. Angalia gisi unaenda, nataka uangalie uone hizo ni samaki nazo. Jaribu kuangalia gisi najikunja najikunjua sasa. Wewe na mimi wakituambia tuoneshe wapi kwenye macho iko wala miguu wala mkia, hautajua. Utazania ni kanguo tu kako juu ya maji, sio nguo. Hizo ni samaki zingine. Sasa unaweza ukakaa kimya kama mwanadamu, lakini uumbaji wa Mungu bado utazungumza. Asante sana kwa kuelewa na Mungu awabariki.